Leo tunaendelea na somo letu la Kichina, somo la tano, ambapo tunajifunza kusema ni jiao shama mingzi, jina lako nani? Haya sasa, kama ilivyo ada yetu, tunaongozwa na kanuni, na kanuni tunayotumia ili tuweze kuuliza unaitwa nani au jina lako nani ni kama ifuatavyo. Tunaanza na kiwakilishi au jina, tunajumlisha jao, tunajumlisha shama. Hiyo ikitukishia hapo kwenye shama, tunakuwa tunamaanisha unaitwa nani au anaitwa nani au fulani anaitwa nani. Tukitaka kusema jina lake nani, basi tutaongezea kitu kinaitwa mingzi ambacho kinamaanisha jina. Kwa hiyo tutakuwa tuna kiwakilishi au jina, jao, shama, mingzi. Haya sasa, tuangalie mifano ili tupate kuelewa zaidi. Ta jao shama, ta jao shama, 他叫什么名字？他叫什么名字？医生叫什么？医生叫什么？医生叫什么名字？医生叫什么名字？Lengo kubwa la somo la kwanza mpaka la tano, yani hili somo la leo, ilikuwa kufikia katika majibizano haya ambayo tunayaona sasa hivi yaliyogawanyika sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Haya majibizano ni maswali ya kawaida kabisa ambayo tumesoma. Kama kuna kitu hutaelewa kwenye haya majibizano, basi rudia, rejea masomo yaliyopita kuanzia somo la kwanza mpaka la tano, utapata kuelewa haya majibizano bila kukaa, unasikiliza na unaelewa moja kwa moja. Au wewe mwenyewe ukiulizwa swali kama hili unaweza ukajibu kwa kujiamini 100%. Na hebu sasa tusikilize majibizano sehemu ya kwanza. Ni hao, ni hao, ni shi lao shi ma? Bu shi, wo bu shi lao shi, wo shi xie sheng, ta shi lao shi, xie xie, bu ke qi. Na hii ndio tafsiri ya maongezi tuliyoyaona hapo kabla. Kama ulikuwa nami tokea somo la kwanza mpaka la tano, basi umeweza kujua maongezi yanamaanisha nini kabla hata ya kufikia hapa. Lakini kama hukujua au unataka kuhakikisha, basi tafadhali tulia kidogo katika kurasa hii uweze kujua maongezi yalikuwa yanamaanisha nini. Tumalizie sehemu ya pili ya majibizano yetu. Kumbuka kwenye majibizano ya kwanza Li Jun alimuonesha Dawei Laoshi ni nani. Na sasa tunaangalia majibizano kati ya Laoshi na Dawei. Laoshi ni hao, ni hao, ni shi liu xue sheng ma? Shi, wo shi liu xue sheng. Ni jiao shenme mingzi? Wo jiao Dawei. Laoshi ni hao, ni hao, 你是留学生吗？是，我是留学生。你叫什么名字？我叫大卫。Na maana ya maongezi yaliyopita ni kama unavyoona hapa. Tafadhali soma kwa makini upate kuhakikisha au upate kuelewa walikuwa wanaongea nini. Na sasa basi tukutane wiki ijayo ambapo utajifunza wewe ni mtu wa wapi. Tukutane Jumanne ijayo. 下个星期二见。